Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ni'mati lislam wa kafa biha min an-ni'ma. Thumma salatu wassalam ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, amma ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ndugu na darsa, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na jamaa zake, tunaendelea darasa letu la Qur'an tafsiri na mazingatio. Kama tulivyoona katika darasa iliyotangulia kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salam na Firaun, jinsi gani ulivyokuwa mwisho wa Firaun baada ya kukataa kufuata mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Musa alayhi salam. Na tukaona aya ya mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, hakika katika hayo yaliyotokea baina ya Musa na Firaun kuna mazingatio makubwa kwa wanaoogopa. Allah subhanahu wa ta'ala anataka sisi katika kila tunachokisoma katika kitabu chake na kukisikia tufanyie mazingatio, tujifunze, tupate faida, na faida inayopatikana inatufanya tumuogope zaidi Allah subhanahu wa ta'ala na tumche zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tutajiweka mbali na maasi na vile vile na kukataa kufuata mafundisho yake, kwa sababu mwisho wake siku zote na kuwaga sio mzuri, kama ambavyo vimkuta Firauni na watu wake. Baada ya hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kunako utukufu wake na ukubwa wake. Yote haya ni kujaribu kutengenezea mazingira ya kumjua zaidi Mwenyezi Mungu, kujua zaidi utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo huwa ninapenda kusema kwamba thamani ya mtu inajulikana kutokana na kitu anachokimiliki. Utamjua msomi kutokana na elimu yake, utamjua tajiri kutokana na mali zake anazozimiliki, utamjua kiongozi mwenye nguvu, mwenye pawa kutokana na zile silaha na mali ambazo nchi yake inazimiliki na uchumi wake pia. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuacha hivi hivi tu. Baada ya kutuelezea kwamba yeye ni nani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufafanua zaidi tujue na yale anayo yasimamia, yale ambayo ameyaweka, ili tuweze kupata uyakini zaidi na zaidi katika utambuzi wetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndiyo mazingatio na ndiyo tadabbur, ndiyo ibra hiyo. Inna fi dhalika laibratan liman yakhsha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea katika aya nambari 27 anasema aantum ashaddu khalqan am as-samaa banaha, hivi nyinyi binadamu, nyinyi watu, nyinyi kuumbwa kwenu kulikuwa ni kugumu sana, au mbingu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba? Kwa maana uumbaji wenu ni binadamu, jinsi mlivyoumbwa mpaka mko hapo mlivyo, mnajiona kwamba nyinyi mlikuwa ni viumbe ambao mmeumbwa kwa tabu sana, au mbingu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba, yani kwa strong, kwa umadhubuti, kwa nguvu kati ya binadamu na mbingu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba. Antum, hivi nyinyi, yani hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama anatusimanga fulani hivi, nyinyi binadamu nyinyi na mnavyojiona na akili zenu na miili yenu na udhaifu wenu, ashaddu khalqan, uumbaji wenu ulikuwa ni mgumu sana. Amisamau banaha, au mbingu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba. Kwa hiyo hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka ufanye mazingatio kwanza, ujiangalie we mwanadamu, kitu gani kinakufanya ujione bora mbele ya viumbe vingine? Je, ni akili yako, mwili wako, nini, kitu gani kinakufanya uwe hivyo? Leo hii ujitazama wewe ukatizama na mbingu Utapata jibu tu kwamba binadamu ni dhaifu sana kuliko kiumbe mbingu kilichoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sasa anajua hatujui sisi mbingu. Allah anasema rafa'a samkaha fasawaha, Allah ambaye ameinua kimo chake cha mbingu akakipeleka juu kisha akaweka sawasawa. Sisi tunapoangalia tunaona tu kwamba wingu uko juu, lakini uko juu katika vipimo gani? Allah asema fasawaha, ameweka sawasawa, kwa maana bimiqdarin khas. Allah subhanahu wa ta'ala hapo iliko mbingu na ardhi kiweka katika mikidari maalum, na ndio maana leo huyo wanasayansi wanasema kuna mvutano kati ya mbingu na ardhi. Huu mvutano ndio unafanya hata wewe uweze kutembea, uweze kufanya mambo yako. Ile maghnatisi ile ilikuwa katikati ya mbingu na ardhi. Lakini hao wenyewe ambao wanapinga uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala watafakari, je, huo uhusiano wa ardhi na mbingu na huo mvutano umekuja wenyewe tu bila kuwa na msimamizi? Vipi kama ardhi, kama mbingu itasogea zaidi ya ardhi, ule mkandamizo utakuwaje? Je, maisha yataendelea kuwepo? Vipi kama utaenda mbali zaidi kuliko ulipo? Je, maisha yatakuwaje? Yote hiyo ni ya kutafakari. Allah subhanahu wa ta'ala anataka tumzingatie na tumjue zaidi. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas, hakika uumbaji wa mbingu na ardhi ni mkubwa zaidi kuliko uumbaji wa mwanadamu. Ni kitu kidogo, kitu dhalili sana cha dakika mbili, lakini mbingu na ardhi uumbaji wake ni akbaru. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema awalaysa alladhi, hivi hakuwa yule ambaye khalaqa as-samawati wal arda, ameumba mbingu na ardhi, biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, hawezi kuumba mfano wao. Yaani nashangaa yule ambaye ameumba mbingu hiyo na ardhi, hivi kweli ashindwe kuumba watu mfano wao? Bala, hapana. Hakika ukweli wa mambo ulivyo, wa huwa al-khallaqul alim, ukweli ulivyo ye Allah subhanahu wa ta'ala, al-khallaqu ndio muumbaji hasa, al-alimu ndio mjuzi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema banaha, yani aliumba hiyo mbingu, aliumba fasawaha, rafaa samkaha fasawaha, aliumba mbingu akaiweka sawasawa, wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha. Yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea utukufu wake. Anasema ay ja'ala lailaha mudhliman aswadan, Allah alijalia usiku baada ya kuumba mbingu akajalia usiku uwe na kiza kwa mikidari maalumu, kuwa usiku ni mweusi. Wa akhraja, na katika toa katika hiyo mbingu vile vile nini, duhaha, katoa mwanga wake. Ay mushrikan nayiran, ukiwa unatoa nuru uko wazi kabisa, wadihan. Anasema Ibn Abbas, aghtasa lailaha ay adlamahu, Allah subhanahu wa ta'ala ametia kiza usiku wake, adlamahu. Kadha qala Mujahid wa Ikrima, hivyo ndivyo ambavyo tafsiri Mujahidi Ikrima. Wa akhraja duhaha ay anara naharaha, akatia nuru mchana wake. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuumba mbingu akajalia kila tunachokiona kiwepo, kama tulivyoona katika Surah Naba, akaleta mvua ikafanya hivi na hivi. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anatuelezea kwa upande mwingine vitu vingine kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akaleta usiku wake, akaleta na mchana wake. Wa akhraja duhaha ay anara naharaha, akatoa nuru katika mchana wake, akajalia kukawa na nuru. Wal arda ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hapo akaikunjua. Na hapa Hapa kidogo wanazuoni wamejaribu kuongea kati ya mbingu na ardhi ni kipi kilianza kuumbwa. Sababu Mwenyezi Mungu amesema kwamba ameanza kuumba hapa kwenye aya antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wal akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. Na ardhi baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaikunjua. Ina maana ardhi ilikuwepo kabla ya mbingu, ardhi ilikuwepo kabla ya mbingu. Anasema Ibn Kathir kwamba alisherehesha katika Surat Sajda kwamba ardhi khuliqat kabla khalqi as-sama. Anasema ardhi ilikuwepo kabla ya kuumbwa kwa mbingu, walakin innama duhiyat ba'da khalqi as-sama, lakini ilikunjuliwa ardhi baada ya kuwa mbingu imeshaumbwa. Kwa hiyo baada ya ardhi kuumbwa ikawa haijakunjuliwa, baada ya kuumbwa mbingu ndo ardhi dahaha ay basataha, Allah subhanahu wa ta'ala akaikunjua ardhi. Hiyo ni tafsiri ambayo pita nayo wanazuoni masahaba kama Ibn Abbas, Mujahidi na Ibn Jarir na wengineo. Allahu aalam, si upande wetu huo, lakini katika kupata faida zaidi. Akhraja minha, akatoa Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo ardhi baada ya kuikunjua, maaha, akatoa maji yake, wa mar'aha, na malisho yake. Hapo pia pa kuzingatia, Allah subhanahu wa ta'ala alitoa maji ambayo maji ni kitu muhimu kwa kiumbe kilicho, kila kiumbe kilicho hai. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Ndio maana kaanza kutaja maji. Yakikaushwa maji basi hakutakuwa na uhai tena katika uso wa ardhi. Lakini mar'aha, Allah subhanahu wa ta'ala akatoa na malisho. Mar'a ni malisho ambayo wanyama wanakwenda kula, lakini hapa hata binadamu leo tunakula mboga mboga, tunakula matembele, tunakula mchicha, tunakula si maboga, tunakula viazi, vyote vinatoka katika ardhi. Wa mar'aha, vyote Allah subhanahu wa ta'ala amevitoa, lengo hasa tuweze kuishi vizuri. Waljibala arsaha, na majabali Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akayasimika. Tumeona kule katika Naba kwamba milima aliifanya kuwa ni vigingi, na hapa amerejea tena kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliweka milima na akaisimika. Ay qararaha wa athbataha wa akadaha fi amakiniha, katika sehemu zake. Nilipata kusema kule nyuma kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hii milima haijakaa kwa bahati mbaya pale ilipo. Kila mlima pale ulipo upo katika miqdarin khasa ya Allah subhanahu wa ta'ala alipoiweka. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema mataan lakum wa lian'amikum, kafanya yote hayo ikiwa ni faida kwenu nyinyi binadamu na wanyama wenu. Yani yote hayo aliyoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala kwake hamzidishi chochote wala hayampunguzi chochote, bali faida inarejea kwa sisi binadamu na wanyama. Kutoa usiku, kuweka kiza usiku, kuweka nuru mchana, yote kishaelezea katika sura Saba kule.